Kwenda Hispania zamani. Mimi ni mmoja wale ambao waliona presbyter katika udogo. Okay? Uliwahi brush viatu? Sijui kama presbyter aliwaambia alikuwa ana brush watu viatu. Uliuzaga mtura? Mtura ilikuwaga nani? So hizo ndio huko ndio sehemu zenye presbyter alianziaga. Na hiyo miaka ya hapo hata ungedhania, yani hata akili yako hata, yani hata yezi ingia, leave alone sijui presbyter, pastor, hata deacon tu ama mtu ameokoka. Hizo miaka za udogo udogo. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba alianza katika kubrashia watu viatu huku town, lakini sasa anaosha, Mungu anamsaidia kuosha maisha ya watu na kubadilisha tu watu wengi na kusaidia watu wengi. Presbyter pia ndio walikuwa wakiwa na mama ndio walikuwa best couple wangu na mke wangu. Hiyo ilikuwa 2008 in November ndio tulifanya harusi, and saizi 3 children later tunashukuru Mungu. Our eldest, wewe ulikuwa MC. Nakumbuka kina Pastor Dwasi na Sister Dwasi, hatuku, yani unajua tulikuwa ndio tumehama kule na ilikuwa after post election. So tukaambia tu presbyter wakati Presbyter Manulicho na kina pastor, tufanyie tu kitu rahisi, tukuje tu kwa madhabahu tuombewe, sisi tuende tuanze honeymoon yetu. Presbyter Manulicho akasema hapana, mtafanyiwa harusi kulingana na ushuhuda yenu. Na kweli harusi ilifanywa kulingana na ushuhuda. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu my wife hapo Chrisco, mimi nilikuwa nimejoin tu Chrisco because hapa nilikuwa church ya huyu best bishop alifariki juzi, Bishop Kangie. That was my first pastor nikiwa hapa Migori. But kwenda ya Hispania, God spoke to me about joining Chrisco. So tulikuwa tu wageni, lakini tulisikia tu watu wameshona nguo za kufanya harusi, hatukuwa tunadhani itakuwa kitu kubwa. And God has been faithful. Amen. Na pia tangu tu wakati huo straight away tukakuwa wahudumu, workers in the church, Chrisco, sana sana mimi in the youth ministry. My wife ni kwaya, lakini my wife ako kila mahali. My wife amenishinda, mimi ni vijana tu, lakini my wife utampata sehemu zote. She is dependable. Unaweza ukamtegemea, lakini na nashukuru Mungu sana kukuwa naye. Anaweza kuhudumu na pia kupika chakula yangu. Na by the way, ni watu kunipikia ni ngumu. Ukiona mtu ananipikia na hiyo chakula ni nzuri kwangu, kila mtu anaweza pikia kila mtu. I am a very complicated person when it comes to food, but yeye anawezaka. So she's a good cook. Si tumpigie makofi. Yeah. Ile kazi nafanya ya vijana, kama hangekuwa pamoja na mimi, hangekuwa nyuma yangu na kunishikilia na ku make sure mambo iko sawa, haingewezekana. And we thank God, all glory to God. So nimeona kwamba kwa sababu just being a youth minister, vijana wenu na watoto wenu na wajukuu wenu ndio huwa nawahudumia sana. Hao ndio tunajuanaga, hao ndio tunajuana. But still kwa upande wa vijana nimeonelea leo nihudumie wazazi, lakini kuhusu tu vijana bado. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wakifunga shule tunakuwa na kesha, wakati mwingine kuna maretreat, wakati mwingine wakifunga shule kuna a weekend tunakuwa pamoja, the whole presbytery ama tunagawanya makanisa. At least kwa mwaka hatukosagi mambo mengi tu tunafanya, lakini hatupatagi time na wazazi kuongea nao kuhusu watoto wao, kuhusu vijana. Na nimekuwa kwa huduma ya vijana kwa miaka mingi tu, maybe 20 years or more. Na kama kuna kitu nimeona kwamba vijana sio shida kubwa, shida kubwa ni wazazi. Once wazazi wakijua jinsi ya kuishi na vijana, and I thank God, sisemi ati we are failures, lakini tunaweza kuwa na maarifa zaidi na kujua mambo zaidi. Wazazi wakipata hii mambo right, yani watoto tu mambo yao yatanyoka, yatakuwa sawa. So nataka tuangalie Genesis chapter 21 verse 14. Genesis tunaanzia chapter 21 verse 14 mpaka verse 20. So the Bible says 21:14, tutasoma in Kiswahili, I think hapo itakuwa in English. Bible inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka Akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfungua macho yake, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. So hii story tunaifahamu, story ya huyu mama aitwa Hajiri ama in English ni Hagar, na ni yule ambaye alikuwa maid wa Abraham na Sarah. Wakaona wanachelewa kupata mtoto Abraham na Sarah, so wakaamua wapate mtoto, labda huyo ndio Mungu huwa ananena kuhusu, atambariki kupitia huyo mtoto. So wakapata mtoto wakamwita Ishmael. So ikafika mahali Hagar, I mean, Sarah pia akapata mtoto wake Isaac, na wakaona vile huyu mtoto Ishmael huyu mkubwa anavyofanya pale nyumbani, hayo mambo yakamsumbua Sarah, na akasema kwamba, yani akaonyesha vile mambo vile hataki huyo mtoto pale, kitu kama hicho. So Mungu akampatia Abraham ruhusa kwamba Hagar na kijana waondoke kule nyumbani. So hapo ndio story yetu na mahubiri yetu yanaanzia. So katika hii picha tunataka kuassume kwamba Abraham ndio atachukua mahali pa Mungu, alafu Hagar ni mzazi na Ishmael ama huyu mtoto ndio watoto wetu sasa. So kitu cha kwanza Sarah ama Hagar alifanya ni kwamba alipoondoka nyumbani kwa Abraham alipatiwa maji na mkate. Hizo ni vitu mbili, hiyo ni kitu nataka tumark sana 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 maji. Nataka tumark sana. Verse 14 inasema alipewa maji na mkate. So source ama mahali pake pa kutoa maji ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Abraham. Mahali penye alitoa haya maji na alikuwa anaenda kuwa na maji. So cha kwanza ni kwamba alikatanishwa ama kulikuwa na mkatiko, disconnect katikati yake na source yake ya maji. So sisi pia kama wazazi, ili tuweze kulea watoto wetu jinsi ambavyo Mungu anataka, ili wafike mahali Mungu alikusudia wafike, na sio kikazi peke yake, kikazi, kihuduma, kama watu wa familia, kama watu ambao watasaidia na wengine, okay, kama yani the whole person, ili wafike pale wanahitaji watu wa kuwaongoza, wanahitaji watu wa kuwaonyesha njia, watu wa kuwamentor, wa kuwasimamisha na kuwapeleka. Na hawa watu ambao ni sisi, mimi na wewe, we also need a source. Okay? Na hiyo source yetu ni Mungu. Mzazi hahitaji kukatanishwa na Mungu kupitia kusoma Biblia, kupitia maombi, kusikiza mahubiri, kwenda kwenye mikutano. Always sisi kama wazazi tunafaa kuwa mahali penye tunapokezwa, where we receive. Tusipopokea hatutakuwa na kitu cha kufanya nini, cha kupatia watoto wetu. Okay? Because huwezi kupeana kile kitu ambacho hauna. So kitu cha kwanza nataka tupokee, my friends, nini wazee, men, boys, okay, na dada zangu, the first thing nataka tuelewe is that we need a source. Tunahitaji mahali penye kile tunahitaji kulea watoto, tunahitaji mahali kama hapo, kama mtu kama huyo. So God is our source. The wisdom, the knowledge, the experience. Okay, saa zingine kulea mtoto hata sio wisdom ama knowledge. Wakati mwingine wewe kama mzazi, kuna vile umekaa na huyo mtoto.
And you feel kuna kitu hapa. I mean, unasikia tu hapana, kuna kitu inafaa nijue hapa. Ama kuna maneno anaongea, kuna tabia ameanza na unafaa kuelewa sio tu tabia ni gani, but sababu ni gani. Is it company? Ni kitu aliwatch, okay? Ni kitu alitoka nayo shuleni. So inafaa sana umwelewe, I mean, ujue mtoto wako. Na Mungu ndio anakupatia huo uwezo wa kumjua huyu mtoto, wa kujua wakati kuna tatizo na pia kujua jinsi ya kumlea. Why? Kwa sababu tunalea watoto kwa sababu ya technology, wenye wanajua vitu kutushinda. Wanaona, I mean, wanajua kutafuta vitu kutushinda. Saizi hata achana na Facebook, achana na TikTok, achana na internet. Kuna kitu imekuja inaitwa AI, artificial intelligence. Yaani watu wanajua vitu kwa kiwango cha juu sana. So hata wewe mzazi ulifika college, huyo mtoto akiwa primary ameshajua kitu sana. Can you imagine CBC saizi watoto tuko na watoto CBC. Kama unaweza kukumbuka vizuri, vitu zenye tulikuwa tunasoma zingine high school, watu wa CBC vitu zingine walikuwa tunasoma class 7, class 8. Mtu wa class 4 ameshaanza kuzisoma. Sijui ni wangapi hapa kuna watoto CBC wameona hivyo. Okay? Mtu ako primary school washaanza kutumia logo table. So mawazo yao ama knowledge yao inaenda mbali na inaenda mbio. So unahitaji Mungu kukusaidia ili umsaidie. So the first thing, Hagar alikuwa disconnected na Abraham mwenye ni source yake ya maji, kama vile mzazi anaweza kuwa disconnected na Mungu ambaye ni source yake ya kujua jinsi ya kulea mtoto. Bwana asifiwe. The second thing in verse 14 still, Biblia inasema kwamba alienda akapotea. The English inasema she wandered, akaanza kutangatanga ama kuzurura kwa wilderness. Okay? Hakuenda mahali kuna watu, katikati ya watu, kwa sababu hao watu walikuwa wanaishi katikati ya watu. Okay? Hakuenda katikati ya watu, hakuenda mashambani, alienda kwa wilderness. Na sijui kwa sababu gani huyu mama alikuwa anaenda kwa wilderness sana sana. Mara hii ni mara yake ya pili kuondoka. Mara ya kwanza walikorofishana na Sara kabla Sara hajapata mtoto, so akafukuzwa. Alipofukuzwa, I mean sio kufukuzwa, akaondoka yeye mwenyewe. Alipoondoka, Biblia inasema in Genesis chapter 16, ukiangalia verse 7, malaika wa Mungu alikuja bado kuongea na yeye in the wilderness. Okay? So huyu mama alipotoka kwa Abraham alienda kwa wilderness, na wilderness inaongea kuhusu mahali pamekauka, mahali haupokei kitu. Okay? Mahali penye ile uko nayo ukitumia imeisha. Okay? So tukileta sisi pia kwetu sisi kama wazazi tukijihusiana na Mungu, the thing is, I mean, kitu ambacho tunapokea hapa ni kwamba kama wazazi, if we find ourselves in a spiritual wilderness, tukijipata kwa jangwa ya kiroho, ile tulikuwa nayo itaisha. Okay? Alafu hatutakuwa na kitu cha kupatia watoto, hatutakuwa na njia ya kulea watoto. Nimekuambia watoto sasa hivi they grow up in a very different atmosphere. Sisi, mimi nilisomea boarding school tangu class 2. Okay? 1985 nilikuwa class 2. Nimeenda boarding school high school, nimeenda boarding school college. Do you know miaka zetu tukiwa boarding, mambo za ushirikina, uchawi, devil worship, Illuminati haikuwa high school. Na saa hizi hakukuwa na lesbianism na homosexuality. Tulikuwa tunaziona tu kwa mamovie, music na vitu kama hizo. Sasa hivi in boarding school, I mean devil worship, witchcraft, Illuminati, homosexuality, lesbianism, hizo vitu ziko hivi, na zingine hata ni walimu wanawafanyia, sio hao wenyewe. Bwana asifiwe. Mimi fanya kazi katikati ya vijana, so hizi vitu najua sana. Kuna mtoto mwenye mimi ni guardian wake shule fulani, international school, she's a girl. I'm telling you issues za lesbianism pale juu. Kuna tulikuwa tunaongea naye alikuwa niambia mpaka kuna the queen kwa shule kuna king na queen, au ndio sasa wakubwa wa lesbians, au ndio sasa hawafuangi nguo, au ni kama wako na mabibi huko, hawafui nguo, hawaendi kuserve chakula, wanaserviwa, au their wives wanaenda wanachukua nguo wanawafulia plate, na hao Kazi yao ni kukuwa na pocket money, wananunulia hawa mawives wao. Are you getting me? Huku ndio tunatuma watoto wetu, na hautakosa kumpeleka shule, lazima asome. So as a parent, ile vile wewe ulilelewa na wazazi wako, I'm telling you haitoshi. Wako na challenges nyingi sana. So na wewe hautarudi shule ujue hizi vitu. You need God kukuwezesha kusoma huyo mtoto, kumuombea, vile tunawaletaga hapa wanapakwa mafuta, vitu kama hizo ndio kukua nini, still connected to the source. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama alienda kwa wilderness, na sisi kama wazazi, spiritual wilderness haitatusaidia. Hebu imagine uko Migori, msichana wako ako Nairobi, ameanza kudate. Okay? Ameingia kwa relationship. Ule mtu mwenye ana date, hujui kama ndiye atamuoa next month. Because mnakumbuka 2 months ago, sijui ni last month, msichana fulani alikuwa Multimedia University, wakakosana na kijana, kijana akaingia kwa nini cube yake ati anataka wa reconcile. So watu wanadhani hao watu wako wawili pale kwa sababu wamezoea kuonekana wawili, wamezoea kubaki wawili kwa cube. Kumbe watu hawajui msichana anauliwa. Bwana asifiwe. And hapa Kenya sisi sio wageni. All the time kuna stories za wasichana wanauliwa au vijana wanauana. Boys wameingia into drugs, wengine wameingia into guns kwa sababu yeye hawezi enda kujiuza kwa watu apate pesa. Anatafuta pesa through kukuwa jambazi. Wewe uko Migori, na hata kama ungekuwa karibu na yeye, haujui hizo njia zao, hautaenda na yeye. So you need God kukuwezesha kukulea vile akijikuta kwa ile situation, he will know how to navigate. Bwana asifiwe. Our daughter alimaliza, ali graduate in December nursing after 2.5, 3 years in Nyeri. I am telling you, una mtoto msichana na graduate kama bado ameokoka, hajapitia, hajakuwa na any scandal, unashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Yaani unaambia Mungu thank you. Na mimi naongea kwa niaba ya wazazi wengine. Okay? Anaenda high school, wanaenda trips, sijui amekutana na nani, yani hujui. Unaambia Mungu asante. Bwana asifiwe. But unashukuru pia Mungu kwa vile amekuwezesha kujua vile unamlea. Okay? So verse 15 inasema kwamba ile maji iliisha. So maji kuisha haina shida. Okay? Kitu kubwa ni inaisha ukiwa wapi? Okay? Yale mambo tumekuwa tukifundishwa na tumekuwa tukipokezwa na wa pastors, wa presbyters, nini, au kina mama Das na nini, na wazee wote. Yale mambo tumekuwa tukipokea, wakati mwingine inawezaisha, unaweza ukasahau, miaka imepita, lakini imeisha tukiwa wapi? Ama hizo miaka mingi zimepita tukiwa wapi? Acha afadhali all that to happen kama bado tuko kanisani. Okay? Because President Manuvicho, I mean, alitupreachia 5 years ago, alitupreachia 7 years ago, okay? The late Apostle, I mean Prophet Muna alipreach in 2020, I mean in 2018, 2019. Siku moja tulikuwa tumeenda Kericho, workers for I think 3 days, Bwana asifiwe. So hizo zilipita na si kwamba sio za muhimu. Lakini sasa hivi we have Presbyter Kato. Okay? We have Presbyter Siboi. We have Presbyter ule wa Mombasa anaitwaje? Kima. Okay, na huyo mwingine Zinga. We still have them. Are we in their presence ama tumeshatoka? Hatuko karibu na hawa watu. Bwana asifiwe. So as time goes, always make sure wakati ile ya zamani inapita, wakati ile ya zamani imekwisha, hakikisha you are somewhere to receive something new. Bwana asifiwe. Hata hii birthday tunaambiwa twende. Twendeni tu, usiseme ni birthday tu. Utapata huko mashuhuda ya vile president alifanya nini, sijui nini ilitendeka. Yaani utapata kitu ya kutoka nayo. Unajua last year tulienda nini National Youth Leaders Meeting na nini Kibera, tulikuwa na Mama Das. Akaita kina Mama Ogeto, kina President Mutiso, kina President Mzinga, wanaongea kuhusu mambo yalifanyika 1970s, lakini unapata inakusaidia to be a better youth leader. Okay, yani kuna kumanage kuongoza watu. So whenever tunaitwa hizi mikutano, ukisikia kuna workers, when we were coming with my wife, tulikuwa tunasema vile Crisco iko na many requirements na mambo mengi tu. Crisco ni ya watu wenye Crisco ni ya watu wenye Crisco.
It is a very good place to be, lakini ni mahali penye itabidi kuwe na stamina because there is always something, either ni pesa, either ni nguo, either ni mkutano, there is always something. Okay? Lakini acha niwaambie kitu moja nyinyi watu. Niliwaambia vile nilitoka, niliingia Chrisco, nilikuwa nimetoka church nyingine. By the way, it was a very good church. And ni church iko pia Kenya yote. Okay? Na ile church ilikuwa inasapotiwa na wazungu. Are you getting me? And I was a national youth leader. Nilikuwa youth leader Kenya mzima. Okay? But nikasema tu, mimi tu nilisema naenda Hispania. Natafuta Chrisco. Okay, first of all church yetu haikuwa Hispania. Nikasema tu, nikauliza tu watu, nyinyi watu huku kuna, nilikuwa nimeshajua kuna Chrisco because of Pastor Gacheri. Nikauliza watu, Chrisco iko wapi? Nikaambiwa kwenye Chrisco iko. And you see, nilitoka hapa as a refugee, nilikuwa naishi kwa my sister. My sister alikuwa anashiriki another church. Ningeuliza tu sister yangu, unaendaga church gani? Alafu tuende. Okay? But all I wanted was Chrisco because nilikuwa nime experience Chrisco hapa. Okay? Tangu nikiwa hapo nilikuwa naangalia kina President Maluvicho, naangalia kina Pastor Gashero, that time alikuwa tu LD Elder Gashero na kina Pastor Kamau, those people wa hizo siku. Nasema haki ya watu. Okay? Unajua nilikuwa natembea mpaka kwa President Maluvicho na hapo pastor wangu. Mpaka siku ile Viki alizaliwa, nilitembelea President Maluvicho. Nikapelekea Viki zawadi, nini, whatever. Nguo, sijui nini. Nilitembea tu because I love that man of God. I love Chrisco. Lakini because kuna mali nilikuwa na inatumika huko, sasa hakuna haja ya kuhamahama church. Okay? So nawaambia kama watu wa Kristo, kama hujaionja vitu vingine, tuko na vitu mzuri sana. Zinaweza kukukost pesa, but ni vitu mzuri. Okay? So tunafikiria vitu kama kina Move On Nairobi. Hapo ni kama family. Unasikia unapeleka watoto wako nyumbani, ujue yanko yako, ujue kazini yako, sijui ujue nani. That is why we go to these meetings. So wewe weka pesa, twendeni hizo mikutano. Know people, know their stories. Jua kuna Chrisco wengine Mombasa, kuna Chrisco Murang'a. There is a story there. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako anaweza enda huko shule, apate mahali, apate watu wa kuunganika nao. Okay? But the bottom line is, kila wakati maji ya zamani ikiisha, kuna maji mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, huyu mama maji ilimuishia akiwa jangwani, akiwa mbali na Abraham. Okay? Na kuna mtu mwingine alijitenganisha na Abraham na ikamletea shida. Anaitwa Lot. Bwana asifiwe. Nao hao wazazi wetu, huu uwepo wa Mungu, hili neno la Mungu, kila mtu mwenye anatengana nalo lazima atapata shida huko mbele. Lot alitengana na Abraham akajipata kwa mashida Sodom and Gomorrah. Kwanza kuna siku walivamiwa wakachukuliwa mateka, Abraham ndiye alienda kumuokoa. Mara ya pili malaika wakakuja wakachoma tauni yote, walitoka tu na nguo zenye walikuwa wamevaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Being away from the source. So wapendwa wazazi wenzangu, the source is very important. So Biblia inasema in verse 15 kwamba alichukua huyu mtoto akamweka mahali mbali. Kwa nini? Kwa kichaka hivi. Unajua in the desert ni kichaka sio kubwa, ni vijiti vijiti. In fact Biblia ya Kiswahili inaita kijiti. Okay? Alimweka pale. So akamweka pale, and the Bible says alimweka mbali naye kidogo. Hebu tuonyeshe verse 16. Not verse 16, verse 15. So when the water in the skin was gone, she put the boy under one of the bushes. Endelea. Then she went off and sat about a bow shot away, for she thought, "I cannot watch the boy die." She sat there and began to sob. So acha, thank you, acha nisome my version, verse 15. Nasema kwamba and akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, "Nisimwone kijana akifa." Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti. So huyu mama akaanza kuona mtoto anateseka, hana maji. Okay?
When we don't have something to pass to our children from our parents, from the word of God, from prayer life and all that. Sasa hiyo kitu sasa ina manifest kwa maisha ya mtoto. Maybe ni teenager, maybe ako college, okay, ako primary school, whatever the age. Lakini unaona sasa, I mean, character wise, company, respect, obedience, hizo vitu zimeanza kupotea kwa mtoto. Okay? So wazazi hufanya nini? Wazazi pia wanajitenganishanga na mtoto. Sijui kama mnajua, so many people peleka watoto boarding sio kwa sababu anataka mtoto asome vizuri. Mtoto anapelekwa boarding kwa sababu ameanza kushinda mzazi. Bwana asifiwe. Wengine shule zimefungwa, mtoto anakaa shule wiki moja ama nyumbani wiki moja ama hakai, anapelekwa tuition. To some people, kuna siku niliongea na naongea na wazazi kule kwetu tuko na ama youth leader ama chaplain in a primary school. So wazazi wakati tuko kwa meeting tunaulizwa kama tunataka tuition ama tutaki. Wazazi wengine hawataki tuition kwa sababu ya watoto kusoma. Wazazi wanasema wakiwa nyumbani wanatusumbua, mara sijui amepiga nini, mara sijui mmemtuma akakufanyia nini uso, anapiga kelele, sijui alienda kwa jirani akafanya nini, acha akae shuleni. Mwalimu, mnataka pesa ngapi? Hiyo ndio inakuwa swali. Okay? Sasa wazazi wengi, sometimes wazazi wakishindwa vile ya kudeal na watoto, wanajiseparate na watoto. Not because wanatafuta kitu kingine, but they don't want to accept reality fulani. I'm not saying watoto wasipelekwe boarding, and I'm not saying boarding school ni kwa watoto wabaya, hapana. Lakini these are ways zenye wazazi hutafuta ili asione vile mtoto anadeteriorate, asione vile maisha ya mtoto inaenda ikiwa mbaya. Mwingine anaenda job, anamwacha hapo na TV ama anamwachia pesa, but hataki kuona, yani anataka ni kama anataka kujiblock asione vile huyu mtoto anaendelea na vile anafanya nini na nini na nini. Okay? Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema kwamba hataki, and she's, I mean, hataki kuona, hataki kujiambia, hataki kuona mtoto akifa. Okay? Let me not see the death of the child. Yani mtoto wangu ndio anaendelea vibaya, lakini sitaki kuona. Amefunga shule, ataenda kwa shosho yake, ataenda kwa aunti yake, acha aende Kisumu, acha aende Nairobi, nimemtuma Mombasa, nimemtuma Tarime. Okay? Acha aende afanye tabia zake huko, akikuja tu hapa anakaa 2 days anaenda shule. So sijaona ni tabia zake ni nini. Asubuhi tu nimeamka mimi, amefunga shule, mimi nimeamka asubuhi naenda kazini. Ninarudi jioni maybe saa 1, saa 2. Nimekewa chakula, nimelala. So sioni ni nini, I mean, hizo tabia za mtoto. Najua anazifanya lakini sijaziona. Bwana asifiwe. Kuna siku nilikutana na mama mwenye nilikuwa na mimi ni chaplain watoto wake huko kwa hiyo shule. So sasa hivi ako form 3 I think. Tulikutana na huyo mama akiwa na huyo kijana, is a boy. Huyu mama aliniona akaanza kulia. Akaniambia, "Kenja, mimi huyu nitaua. Mimi huyu amenishinda Kenja, mimi huyu nitaua, nitaua, nitaua." Nilikuwa naenda nyumbani hapo, sijui nilikuwa nimetoka wapi. So mahali tulikuwa kwanza nikasimama. Tukaanza kuongea. Sasa watu wanaanza kutuangalia. So nikaambia huyo mama, wewe enda kazini, niache na yeye. Unaona? Kwa sababu huyu na tulikuwa tunaongea vitu ni mawife. Huyu mtoto ako boarding high school. Alafu huyu mama anafanya kazi ya sokoni, anauza sokoni. Na hizi soko ni zile zenye mtu anaamka asubuhi, Monday maybe tunaenda Muhuru Bay. Okay? Tuesday Ogweni. Wednesday Masaba. Thursday sijui wapi. So the only day huyu mama yuko home ni Sunday. Na Sunday asubuhi wanaamka church. Okay? After church maybe vijana wanafanya nini? Wadada wanabaki, vitu kama hizo. So practically, in fact tulikuwa tunahesabu na mke wangu, sijui kama naweza kumbuka. Tulikuwa tunahesabu in a whole year huyu mama yuko na mtoto wake for about 1 month. Ukiunganisha hizo masaa zote pamoja, 1 month ndio ameweka kwa mtoto wake. Okay? Hamuoni, hawaonani, hawakutani. Okay? So hii distance katikati yetu na watoto haisaidii. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni physical distance, ile hamuonani, ile mnaona tu mara moja moja. Akifunga shule ndio hizo shughuli zimekuwa nyingi. Unaona last term huko kwenye niko penye na Mimi pia ni PA wa class, nasimamia class. Now nikienda huko, kwa sababu vile naingianaga na vijana haraka, so ninaweza kuongea nao. Nakwambia kuanzia last nilichaguliwa first term, I mean form 1. But kuanzia last year sawa wakaanza kunitrust na mimi pia najua kuongea na vijana. Kuanzia last term nikienda huko unapata watoto kama saba, not less than five, wanangoja kuongea na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo class presbyter nimeacha handkerchief mbili. Unaanza kuongea na watoto wanaanza kulia. Uko na handkerchief kwa mfuko, shika. Kwa sababu hapa najua mnakuja kuongea na mtaongea aje. Okay? Mwingine tena unaanza kuongea handkerchief, shika. Handkerchief zangu mbili ziko huko. Okay? Na ni mambo za wazazi. Ni mambo za zile mambo zinatendeka nyumbani. Mwingine alikuwa ananiambia ati kupigia dadi simu kwa sababu waliachana, babake na mamake waliachana. Pigia dadi simu, baba kwa Eldoret, mama ako Nairobi. Umwambie kama tutafunga shule tena niende Nairobi, akuje anione. Na babake hakuwahi na nilimwambia. Bwana asifiwe. Mwingine babake na mamake walikosana, mtoto wakaenda nyumbani half term. Wakaenda sasa anakaa kwa baba yake. Walipofungua kurudi after half term, mamake sijui waliconnect aje na mtoto. Alipofika Rongo kutoka Homa Bay, mamake akamchukua wakakuja Awendo, wakakaa 2 days. So mzazi akapiga simu, I mean mwalimu, mbona fulani hajafika? Akapigia babake, mbona fulani hajafika? Ah, hajafika. Wacha nijue. Wakagundua ako kwa mama yake. Huyo baba akasema kuanzia leo uchukue anachukua vitu zake zote hapa, aende akae na mama yake, na sitalipa school fees, bla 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 bla, mambo nyingi sana. So tulipoenda kitu inaitwa conference, academic conference, wengine wanaita academic clinic. Nilikuwa nahitaji kalamu, nikajipata tu nimechukua kalamu. Sasa ile wako kwa meeting, nikachukua kalamu kwa desk. Walipokuja, waliporudi class, nikauliza hii pen ya nani? Nilichukua kwa hii desk, ni ya fulani. Where is she? Sijui alikuwa ameenda wapi. So nikamwambia when she comes, mwambie akuje nipatie kalamu yake. Akakuja. Nikamuuliza baba, kwa wazazi wanakuja. Baba alikuja? Hapana. Mama hapana. Kwa nini? It's a long story. Utauliza class teacher. Kaambia sawa. So nilipouliza class teacher, kania sasa class teacher akaanza kuniexplainia. So the next time nikaenda nikakutana na msichana, tuliongea vizuri, akalia nini nini nini. Baba yake hata ni mtu tunajuana. Tulikuwa na Church of God lakini sikuja kufuatilia. Sasa tukaanza kuongea na babake. Tukaongea tukaongea. So long story short, vile alirudi shule second term, wakareconcile, akasema ile mambo nimesahau nini nini, na maisha ikaendelea. Na huyu hao ni wawili tu nimewambia, ni wengi. Okay? Na nyinyi wenye mko hapa ni walimu, mnajua vitu kama hizo. Pastors hata hakuna haja ya kuwauliza. Ni nyingi. Okay? Vitu zenye saizi watoto wanapitia na ni kule nyumbani. Lakini sasa unapata wazazi pia they are helpless. Kwa sababu gani? They are not connected somewhere. Hawana, mzazi hana mahali pa kupokezwa. Wakati fulani mzazi anahitaji tu kwenda mahali aombe, apokee amani. Akienda nyumbani hata ukiona nini inatendeka, upigi kelele, upigani na watu, unaangalia tunasema okay sawa. Okay? Wakati mwingine unaangalia tu, kuna wakati Mungu watu walifanya vitu mbele ya Mungu, Mungu anaangalia tu. Mungu anaendelea na shughuli zake. Sio kila wakati labda ni kelele, ama sio kila wakati ni kuchapa, na pia sio kila kitu inatengenezwa na pesa ama zawadi. Ati amefanya nini? Okay, chukua 100, chukua hii, hii ni pocket money yako, ati unamtuliza nayo. Hapana. What we need, kuna mahali pa kutumia zawadi, kuna mahali pa kutumia discipline, kuna mahali pa kunyamaza. Saa zingine unaangalia Mungu, you know God is the Father. Kwa hivyo akijiita baba ni kumaanisha ni mzazi. Hebu soma Bible uangalie vitu zingine Mungu alikuwa anadili nazo aje. Okay? Zingine alikuwa ananyamazia, zingine anapunish hapo hapo, zingine alingoja 500 years. Kuna mahali Israel walipelekwa captivity in Babylon for 70 years. Kumbe ni Mungu alihesabu 7, 7 times 10 ama zile miaka za Jubilee zikafika 490. So wale watu ilibidi waende, I mean, zikafika sasa 490 divide by 7, 70. Wakakaa Babylon 70 years. Zingine tu Mungu alikuwa anangoja tu, anangoja tu. Bwana asifiwe. So as a parent unahitaji Mungu akujue, akakufundishe how to respond kwa vitu zingine. So huyu mama akiweka huyo mtoto pale na akasema Sitaki kuona vile anafanya nini, vile anakufa. So the first thing, walikuwa disconnected physically, ule mtoto yuko huku na mzazi yuko huku. Kitu ya kwanza nataka kusema mtoto, mzazi, hata kama saa zingine watoto wako boarding na nini, lakini when you have them at home, okay, kuwa na muda mwingi na yeye iwezekanavyo. Okay? Enda shule, mtembelee shule. Make sure at least term haijapita bila kwenda shule. Wazazi, I know wengine wanasoma mbali, I know mambo ya pesa na nini na nini, but make sure, because hizi visits zinawaongelesha. These visits speak to them. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anaona, daddy alikuja, mama alikuja. Okay, alitoka sijui wapi mpaka wapi akakuja. Unaona? My daughter vile alimaliza KCSE, tulitafuta gari hapa, tulikuwa na Sister Wegesa. Sister Wegesa pia msichana hapa sema huko kwa Wakale, karibu na Kericho, Kaplong na Litein. Tukachukua gari tukaenda kuwachukua. Sasa alikuwa na expect nitamtumia pesa apande gari akuje bila kwenda kujaga. So vile alipanda gari, ako kwa gari sasa tunaenda, akaniambia, "Yaani umekuja kunichukua na gari. Umekuja kunichukua vile nimemaliza." Yaani ilimfurahisha sana. So sometimes si lazima kuulize, lakini watoto saa zingine wanaongeleshwa na vitendo. Wazazi, speak to them through action. That ulikuja parents meeting. Wengine wanajua kwenu ni mbali, nyumbani ni mbali, umetoka meeting saa 10, anajua utafika nyumbani saa 5. Okay, utafika labda hata saa 6. Nasema hata ako kwa kitanda shule, anajiambia hata sasa najua mama hajafika, najua daddy hajafika. Okay? Kama anajua unakuja meeting saa 10 asubuhi, anajua sasa najua mamangu ashaamka, babangu aliamka saa 9 ndiye akuje. Hizo vitu zinawaongelesha saa zingine kuliko maneno. Bwana asifiwe. So at times unapata ushamsort through zile vitu zenye ulifanya. Okay? So Biblia inasema alikaa mbali. So this is the other thing. The other separation yenye iko between parents and children is the emotional separation, spiritual separation. Bwana Yesu asifiwe. Pale mahali penye unaweza kusoma mtoto wako. Saa zingine amekuja na a different character, na saa zingine si lazima ikuwe mbaya by the way, because saa zingine unajipata una dwell kwa vitu negative. Anaweza kuwa na different character na umeshasoma, umemjua. Okay? Umeangalia tu amevaa kitu fulani, unasema hapana, hapa kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa anaweza vaa kitu ama anaweza kuwa na hairstyle fulani na akae na siku mbili kuisha. Lakini kuna saa anaweza kuanza kitu fulani na ikue a sign ya vitu zingine ziko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na acha niwaambie kitu moja wazazi. Sasa ile mtoto ana malalamiko, sasa ile ana complain, sasa ile hayuko satisfied either na shule ama na nyumbani, it will manifest through character yake. Kwa njia moja ama nyingine, kuna vitu atafanya za kukuonyesha anataka maji. Bwana asifiwe. Sasa unaonaga mtoto tu ameanza tu kukuwa na ako hivi, ako vile, unasema, unaweza kujiuliza amekuwa akitembea na nani, ama amekuwa akiwatch nini, ama amekuwa akifika nyumbani saa ngapi, hata kama siko. So hizo ndio njia za kujua, I mean, za kuangalia, za kutaka kujua mtoto wako anaendeleaje na yuko aje, mambo kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So akasema acha nisione mtoto vile anakufa. The Bible says in verse 16 kwamba alipaza sauti akilia. Kuna kitu nataka tushike hapa kama wazazi. Okay? Alipaza, alishout akilia. Na wakati mwingine kama wazazi hivyo ndio tunafanyaga. Tuna shout, hatuombi. Okay? Hatuendi kutafuta advice, hatuendi kuongea na mtu mwenye kutusaidia, hapana. Ni kushout, okay? Ni kulia. Na unajua kulia is a sign of helplessness. Yaani hauna msaada sasa. Okay? Kuna wakati tulikuwa tunaishi plot fulani huko Hispania yenye tulihamanga. Kuna jirani yetu mmoja, mtoto wake firstborn kasichana kaliugua kakakufa na kakaenda kakazikwa. And then about 2 years later wakapata a son. So huyu mtoto, this son, aliugua malaria. Wakachelewa kumpeleka hosi. So usiku tulikuwa milango zetu zilikuwa opposite. Usiku tukasikia nduru. Tena nduru ya mzee, ya the man, sio the lady, ya the man. Huyu jamaa ni kama age yangu tu. Alitoka nje akisema, "Mungu, mbona unanifanyia hivi?" So tukaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba tukapata mtoto amezimia, macho ilikuwa white.
Imekuwa white, okay? Alafu kameweza kukauka. Sasa tukaanza kuomba, neighbor mwingine hapo akakuja, tukaanza kuombea watoto. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Alafu kakaanza kureact, tunaambia leteni maji, mtengeneze nini nini. Aya, baadaye kakaamka, kakapelekwa hosi. Tukaenda tu hosi saa hiyo usiku. Lakini my point is huyu mzee, huyu jamaa, huyu my friend, huyu neighbor yetu. Ile alisema nini? Aliambia Mungu, Mungu, mbona unanifanyia hivi? Unaona? So hivyo ndio saa zingine tunakuwa kama parents. Tuko so helpless na watoto mpaka haujui hata ufanye nini. Sasa unaongea tu, una shout tu, unapiga tu kelele. Okay, unakosana na either ni walimu ama youth leaders ama pastor ama mtu yote tu, lakini hutaki kuangalia mahali shida iko. Okay? Kwamba the first thing is that mimi mwenyewe kuna mahali maybe niko disconnected. So huyu mama alilia sana. Okay? Lakini hakufanya nini? Hakuomba. But acheni tuone maombi, mahali maombi ilikuwa. Verse 17 it says, and God heard the voice of the boy, and the angel called her out to Hagar from heaven. So mama analia huku, anapiga sauti, anapiga kelele zake akilia, lakini huyu kijana penye yuko alikuwa anaomba. Kwa sababu gani? Biblia inasema Mungu alisikia sauti yake. Bwana asifiwe. Mungu alisikia mtoto mahali penye alikuwa, mtoto kumbe alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Kumbe wazazi, hao watoto wetu, acha tuwafundishe njia za Mungu. Haujui siku gani atatumia kitu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha ajue watu huomba, acha ajue Biblia husomwa, acha ajue kanisani watu huenda, acha ajue watu wanatoaga sadaka.
Yes.
Na leo nimeambiwa Lumumba, hata mimi nisaidia macoins, matindi tuachane nazo, si ndio? Noti. Acha ajue watu hutolea Mungu sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Shona nguo kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya safari ya kanisa, ajue watu hugharamika kwa sababu ya church.
Yeah.
Enda move on, enda mkutano mwingine, ajue watu hutoa pesa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kanisa. Kwa sababu hiyo kitu kuna siku ata apply kwa life yake na itamsaidia.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Yes.
Because mama hapa analia, kumbe mtoto anaomba. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alikuwa anaenda kuharibu Sodom and Gomorrah, alisema, je, nitamficha Abraham kitu kenye naenda kufanya? Kwa sababu Abraham atakuwa mkubwa na atawaongoza watoto wake kwa njia za Mungu. Inamaanisha hii tabia ya huyu mtoto ya kuomba ama vile alijua kuomba, alitoa nyumbani, alitoa kwa Abraham. Bwana asifiwe. So tusichoke, tusiwachukue kama watoto. Usiseme bado ati hata kwanza afike sijui miaka ngapi. Hapana, haujui hiyo maombi itamsaidia lini na itasaidia familia siku gani.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu mtoto vile aliomba hapa haikusaidia yeye peke yake, ilisaidia tarani, ilisaidia hata mama yake.
Amen.
Na acha niwaambie wazazi, kuna familia zimesaidika na maombi ya watoto. Because mzazi maybe ni mgonjwa, maybe kuna mambo nyingi, school fees, rent, in-laws, unaona sijui nani amekufa, sijui nani inahitajika. Yaani mzazi mambo imekuja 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 kwa kichwa moja tu. Hata haizi kuomba, ni masimu tu, ameweka credit, amepigia sister yake, amepigia brother yake, sijui amepiga nani, sijui wapi amefuliza, sijui ameenda amechukua wapi. Hajakumbuka hata kuomba, hajakumbuka kutafuta uso wa Mungu. Lakini mtoto anasikia hizi vitu, anasikia watoto wakiongea, anasikia hizi simu, anasema hebu acha niombe, hebu acha niombee, niombee this situation. Bwana Yesu asifiwe sana. So hizo njia za Mungu zenye utamfundisha, kuna siku zitakuja kumsaidia na kuna siku zitasaidia family.
Yes.
Siku moja hamtakuwa na yeye, hata si lazima kuna shida nyumbani, lakini a day will come yenye hamtakuwa na yeye. Bwana asifiwe. Ako katikati ya age mates wake, vile nilikuwa nawaambia homosexuality, lesbianism, witchcraft, devil worship, huko ndio yuko katikati yake. Okay? So hii maombi, hizi vitu, kukiri Biblia, haya hii mafuta tunapakaga wakati wanaenda shuleni, hizo ndio vitu zinaenda kuwasaidia huko mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
So huyu mtoto aliomba. Kuna siku tulikuwa tunaenda Rwanda na Presbyter Mwaduvito na Pastor Peter Wino na mama Mwaduvito. So kufika Uganda, karibu town nyingine inaitwa Jinja, tulikuwa tumekula ile mahindi, mandizi.
Ile ya kuchoma na ile kuku. So tulikuwa nazo kwa gari, tulikuwa na gari ya Pastor Dede, ile ya kwanza ya black. Tuna enjoy chakula tu, tuna enjoy, tukasimamishwa na polisi. Ah, Kenyans, you are eating chicken and gonja. Gonja ni hiyo ndizi. You are eating chicken and gonja. Park here. You are overspeeding. Na kweli akatuonyesha ile kamera tulikuwa tuna overspeed. Lakini si tulikuwa tunafaa kwenda na 50, president alikuwa anaendesha na 56, kitu kama hiyo. Sasa tukaanza kuongea na polisi. Wanaume tukakuja hapa, president anasema, "I am a man of God. I cannot bribe, I cannot give a bribe." Sisi tunaongelesha polisi hapa, masauti zimeinuka. Mama president amekaa pale tu tu amenyamaza tu. Sasa tukaanza kuandikiwa huko, unaandikiwa, unaandikiwa, unapatiwa, unaenda unalipa kwa bank, unarudisha hapa, alafu unapatiwa driving license, unaacha driving license hapa. Sasa tukaachana nayo. So huyo askari alikuwa kuandikia, kuna mwingine alikuwa pale kando, mkubwa wake amenyamaza pia. Sasa hivi tunaelekea kumaliza kuandikiwa, ule mkubwa akasema achana nao tu, let them go. Huyu jamaa alikasirika kwa sababu alikuwa anaona hapa kuna pesa. So vile tunaenda, mama president akatuambia, nyinyi wakati mnapiga kelele na polisi pale, mimi nilikuwa naenda hapa. Bwana asifiwe. So wakati mwingine achana na Mungu, I mean, hii maombi ama yani hiyo whatever I'm saying hapa, vile nilikuwa nasema kuhusu mama, hii reaction, kelele, kupiga nini nini, mama alikuwa analia, but hakuwa anafanya nini? Hakuwa anaomba. Now Mungu akaongea na Hagar akamwambia kwamba verse 17, just a minute. Mungu akaongea na Hagar akamwambia, and God heard the voice of the boy, and the angel of God called to Hagar out of heaven and said to her, "What is the problem, Hagar? Fear not, because God has heard the voice of the boy where he is." So malaika hapa anakonfirmia Hagar kwamba wewe Mungu hakusikia hizo kilio chako na hizo kelele zako. Mungu alisikia nini? Alisikia maombi ama sauti ya mtoto. So verse 18 akaambiwa, ondoka ama arise, lift up the boy and hold him in your hand because I will make him a great nation. So nataka tuwe makini hapa, tusikie kitu hapa Mungu anasema. Kitu ya kwanza Hagar aliambiwa kama mzazi ainuke. So the first thing ama one thing we have to do as parents, sisi kwanza ndio tunafaa kuinuka. Sisi kwanza ndio tunafaa turudishe our connection with God. Sisi kwanza ndio inafaa tumsikilize Mungu, tusome hizi Biblia, tuombe, okay? Turudi mahali penye either tuliachia njia ama penye tulikosa kuwa connected na Mungu. Okay? Hiyo ni kitu ya kwanza aliambiwa kwamba ainuke. Kitu cha pili, Biblia inasema, ukiangalia Biblia yako, aliambiwa inua mtoto. Sio kwamba ambia mtoto simama, hapana. Inua mtoto. Na kuinua mtoto ni nini? Ni kumshika, unamuinua juu. Bwana Yesu asifiwe. So as parents, kitu ya pili Mungu anatutegemea kufanya baada ya sisi tushainuka, okay, arise. Baada ya sisi tushainuka, tusiwache watoto wetu chini. Inuka na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ongea na yeye. It doesn't matter kulingana age. It doesn't matter ana behave aje, ana respond aje. That word is a what? Is a seed. Kuna mahali umeipanda, kuna mahali itakuja kufanya kazi yake. So kitu ya pili aliambiwa afanye ni kuinuka. I mean, kuinua mtoto. Okay? Kitu ya tatu, baada ya mtoto ashainuka, akaambiwa hold him by your hand. Sijui kama nasoma vitu zangu ama nyinyi pia mnasoma hivi. Verse 18, Genesis chapter 21 verse 18. Hold him by your hand. Maanake wewe na huyu mtoto msiachane. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wawili ni hand in hand, pamoja na pamoja. Na Mungu alipomtuma Roho Mtakatifu juu ya kanisa, alikuwa anahakikisha yeye na kanisa ni wameshikana hand in hand kila wakati. Alisema kwamba sitawaacha kama mayatima, sitawaacha peke yenu, kitu kama hiyo. Okay? Na wakati mwingine kuna watoto wenye wako na wazazi but wanaishiki kama mayatima ama wanaishiki kama machokora, and they have a home, they have parents. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu anashughulika, hakuna mtu anashughulika. Kuna watoto hata saa zingine wasichana anafika nyumbani saa 2, oh, umeingia, ndio hii chakula yako, nimeenda kulala ama nimeenda kufanya nini? Okay, but Mungu hapa alimwambia huyu mama ashike mkono wa mtoto, atembee na yeye. Manake unajua mnaposhikana na mtu Hakuna siku I mean, hakuna siku kuna gap katikati yenu. Na uangalie hapo, sio mtoto anashika mzazi, ni mzazi anashika mtoto. Maana yake mzazi ndiye anajua mahali wanafanya mahali wanaenda. Alafu kitu kingine nimesahau hapa, acha nirudi nyuma kidogo, verse 18 and verse 17. Mungu alisikia maombi ya mtoto. Okay? Lakini aliongea na mama yake, hakuongea na mtoto. Are you getting that? God heard the prayers of the boy, but he spoke with the mother. He spoke with the parent. Manake mamlaka na responsibility ya mzazi haipiti. Bwana asifiwe. Mtoto anaweza enda university, anaweza panda ndege, anaweza enda US, aende Dubai, akutane na Ruto, akutane na governor, sijui anafanya kazi gani, lakini responsibility ya mzazi, mamlaka ya mzazi haipishani. Unless umekufa, hiyo mamlaka haitapita. Haijalishi atafika wapi kwa maisha. Unajua Mungu ni God is really funny. Mtu ndiye ameomba, umesikia maombi yake, mamake anapiga kelele pale, lakini hauongei na huyo mtu. Unaongea na nani? Unaongea na mzazi. Bwana asifiwe. Na hata sisi washirika wakati mwingine we are so close to God mpaka Mungu kuna vitu anatuonyesha, lakini haibadilishi nafasi ya mchungaji kanisani. Haibadilishi nafasi ya mama mchungaji kanisani. Haibadilishi nafasi ya elder ama whoever it is, because authority inakuwa kuna vile Mungu ameiweka. So God heard the boy but spoke to the mother. Alafu God is saying, hold him by your hand because I will make him a great nation. Now, kitu yenye inafanya Mungu anataka sisi kama wazazi tuinue hawa watoto, tukae nao pamoja, tuendelee nao, is because he will make them a great nation. But a great nation is made out of people who have been mentored, people who have been brought up, people who have been disciplined, people who know how to recognize authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nyinyi wazazi, watoto wetu, some of them wanatusalimiaga sisi peke yake. Huku nje wakikutana na other adults hawasalimii. Okay? They don't know how to relate with other people. Tembea naye siku moja tu, just walk with them, uone tabia yake ya kusalimiana inakuwaga aje. Do they say thank you? Okay? Do they apologize? Hizo ni vitu zenye zinafungulia watu. Just ile watu tu thank you. Okay? I'm sorry. Hizo ni maneno zenye zinafungulia watu milango, because vile siku zinaenda watoto wetu wanapungukiwa na hizo tabia. So mfundishe vitu rahisi rahisi kama hizo. Kuna mahali itaonekana sawa, amesema asante. Imagine hao wote hakuna mwenye amesema asante, ni mmoja tu. Huyo ndiye anapata kazi. Huyo ndiye anafunguliwa njia. Bwana asifiwe. But the reason God is saying tuwafanyie hizi zote is because he wants to make them a great nation. Okay? Atafanyaje mtu great nation wakati huyo mtu hayuko discipline sexually? Huyo mtu hayuko discipline na vitu zenye anakula na kunywa. Hayuko discipline hata tu na punctuality, saa ya kufika kazi. Hayuko discipline na vitu kama hizo. Bwana asifiwe sana. So hizo ndio njia za kuwashikilia mkono, za kujua wanafaa kufanya nini. Our daughter, namuongelea sana firstborn kwa sababu huyo ndio unajua firstborn ni kama mzazi na ndiye anatuonyesha vitu zingine zenye hatujawahi kuona na watoto. Huyo our daughter juzi alipata kazi kwa hosi fulani because she studied to be a nurse. So ni nurse. So alipata kazi kwa hosi fulani. Sasa tuambia nikipata mshahara nitawanunulia kuku, mtakula kuku. So juzi ndio mshahara yake imeingia. Sijui ilikuwa Wednesday ama Tuesday, kitu kama hiyo. Akatuambia ile kuku yenu tunakula weekend. Nikamuuliza hiyo kuku naongea na mimi nilikuwa tunaongea kuhusu tithe kwanza. Okay? Tithe kwanza. So alipatia mama yake tithe, amtolee 30 leo kwa sababu ya hayuko nini? Ako night shift, sasa anarudi home kama amechelewa apumzike. Hata ile 100 per month anatoa. Bwana asifiwe. Sasa unamuonyesha kuna vitu important kuliko zingine. Bwana asifiwe. So saa zingine tabia zao si mbaya, lakini kuna vitu extra wanahitaji kujua. Bwana asifiwe. So akaambiwa I'll make him a great nation. Na nyinyi watu hata Apostle Das na Mama Das hata saizi they are still speaking about our children vile watakuwa great. Na nyinyi watu Hii mikono yangu kwa sababu inalea vijana, hii mikono tu. Kuna vijana wamepita hii presbytery. Siku hizi ni watu wakubwa bwana. Siku hizi watoto wako mbali. Okay, kuna siku tu God willing, Mungu tu atatengeneza tu. Watakuja tu, usikie mtu mahali anafanya kazi, usikie mtu anapanga wapi, anafanya nini na vitu kama hizo. The whole of huku kote Nyabokeki yote kuna watu tumelea na wanatoka, wanatoka, wanatoka. Bwana asifiwe sana. God is making them great, but as they are made great, it should be the right people who are made great. Kwa sababu gani? Katika kufanywa great, opportunities ni nyingi tu. Mtu asikwambie opportunities hakuna. Mtu akisoma na akuwe na character nzuri, opportunities ni nyingi. Okay? Lakini opportunities hupata watu wenye wanazistahili. People who deserve them, ndio opportunities zinapata. Kitu moja mimi niwaambie vijana, makaratasi sio mbaya, utasoma na utasoma na utapata kazi nazo. Okay? Lakini character yako ndio itakusaidia sasa kuendelea huko mbele. And parents, acheni niwaambie kitu moja, wazazi nataka mnisikilize. Saa hizi employers, saa hizi by the way, kila mtu ana graduate. Kila mtu anafika university, kila mtu ako na degree ama diploma, kila mtu anaongeza kitu kwa mbele. Parents, kwanza employers saa hizi wanajua makaratasi ni nyingi. Sijui ni wangapi wameona a company inasema tunataka 250 people. Watu wana apply from the whole of Kenya. Watu wanatoka Nairobi, Bungoma, sijui wapi, Mount Kenya, wanaenda huko kutafuta kazi. Around 3,000 people. Sio watu wangapi wameona kwa TV? Watu 3,000 wanaenda mahali kutafuta kazi 200. Na unaona some of them are overqualified. Why? Kwa sababu watu sasa wako na makaratasi, but kama kuna kitu hawana ni nini? Ni character. So tuwekee character. Verse 19 nikimalizia inasema kitu moja hapo very strong, amazing. Angalia verse 19. Yaani niliona nikashangaa. Bible says, and God opened her eyes and she saw a well of water. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya maombi ya huyu mtoto, Mungu akafungua macho ya huyu mama, akaona ile maji alikuwa analilia, kumbe ilikuwa tu pale. Bwana asifiwe. Maji haikuwa mbali, maji ilikuwa pale, lakini huyu mama hakuwa anaiona, alikuwa analia, alikuwa anapiga kelele. Brethren, when we are connected with God, ikifika kwa watoto wetu vile tunawalea, solution iko ndani ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Solution iko ndani ya kanisa yenye unashiriki. Bwana asifiwe. Ile kitu tu unahitaji is connection with God, ili akuwe anafungua macho yako wakati inahitaji kufunguliwa. Bwana asifiwe. The Bible says Mungu alifungua macho ya huyo mama akaona maji. Kumbe maji ilikuwa hapo all along. Maji ilikuwa pale. Hakuna mahali maji ilikuwa imeenda. Tena tena iko tu pale na lakini hawaioni. Bwana asifiwe. Huyu mama mara ya kwanza alipotoroka kwa Abraham. Bwana asifiwe. Alipotoroka kwa Abraham ile mara ya kwanza, the Bible says kwamba malaika alimpata kando. Hiyo ni Genesis chapter 16 verse 7, utaangalia. Malaika alimpata kando ya maji, kando ya kisima. Lakini kwa sababu ya kukuwa disconnected saa hizi, hata kujua vile kisima inapatikana, hakukuwa karibu na kisima. Okay? Wazazi wenzangu, kama tutasaidia watoto wetu, let us be connected. Kila saa karibu ya Mungu, ndani ya Mungu. I mean, tunatafuta uso wa Mungu, tunaenda mikutano, tunakuja mikutano, tunakuja kanisani, tunasikiza neno la Mungu, tunasoma, tunaomba. I'm telling you, when you need to know something, utajua. Okay? When you need a certain kind of help, utaipata. Hautabidi kwenda sijui wapi. No, it is there. Hii maji ilikuwa tu pale na huyo mama haoni. Bwana asifiwe sana. So Mungu akafungua macho, akaona yale maji na wakakunywa. Verse 20, God was with the boy and he grew and dwelt in the wilderness and became an archer. So Mungu alikuwa baada ya hapo Mungu aliendelea kuwa na huyu mtoto. Lakini kabla hajafika hapo, wakati mtoto ako peke yake, okay? Biblia inasema in verse 20, huyu mtoto hakuacha tabia ya mzazi ya mama yake. Yeye pia alienda akakaa wapi? Jangwani. Yeye pia alidwell wapi? Wilderness. Sasa huyu mzazi kuna vitu alipokeza mtoto wake. Kuna tabia alipatia huyu mtoto ya kukaa wapi? Sehemu zenye zimekauka. Na baada ya kukaa mahali penye pamekauka, Biblia inasema akakuwa archer, yaani watu wanarusha mishale.
Okay? Sasa hii mshale sijui ilikuwa ya kuchokoza watu, lakini ukiangalia ile taifa yenye walitoka kwa huyu kijana Ishmael ambao ni Waarabu, hata sasa hivi hao watu ni wachokozi. Hata sasa hivi wanarushaga tu mishale tu. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kuhusu dini, naongea kuhusu kabila ama hiyo au Arabs hao. Unaona? Sasa hizi shida za hawa watu zilianza na vile ni nini alipokezwa kutoka kwa mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku moja tutaondoka hii dunia, Yesu akikawia kurudi, tutaondoka hii dunia, tutakufa, tutaondoka. But inafaa tuache watoto wenye wanabariki watu, wenye wanajua kutafuta Mungu sio kwa wilderness, lakini mahali kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. So